Mambo vipi mtazamaji wa Rick Media, leo niko na brother. Mimi nikasema ni bahati sana kuwa naye studio kwa sababu ni mtu ambaye toka utotoni mimi namwangalia tu. Kwa sisi ambao tumezaliwa 90 na kwa kweli heshima yako brother.
Salama kabisa bwana.
Uko salama kabisa.
Alhamdulillah, mzima tu.
Mimi nafurahi sana leo hii kuweza kujumuika na wewe kupata hii bahati, maana tunaweza ni bahati kutembea na legend kama nyinyi, sio kitu kidogo kwangu mimi. Naona ni kitu kikubwa sana.
Hamna shida. Unajua ni vizuri vile vile kuwapa encouragement zaidi kuja sehemu kama hizi na nyie mnapata nguvu bwana, kuona nimemhoji mtu fulani ni vizuri zaidi. Yaani mnawapa, unajua mtu anaanza chini ndo anakuwa mkubwa, sio? So vile vile sisi tulianza chini tumekuwa wakubwa.
Yes.
So hivyo. So mimi sidharau chochote.
Okay. Hongera sana kwanza brother, kwa sababu naweza nikasema wanasema unazeeka na utamu wako eh? Lugha nzuri iko vipi hapo? Yaani unazeeka na muziki wako ambao Watanzania bado wanauhitaji kuusikia siku zote. Umri unaenda lakini kazi inakuwa ni zikitoka ubora unazidi, sauti inakuwa vile vile.
Kabisa, kabisa.
Umewezaje kumaintain haswa sauti yako kuwa vile ilivyo? Tunafahamu wasanii wengi unakuta watatumia hichi tupata vibe, watafanya hivi. Wewe umewezaje kumaintain?
Well, unajua kwanza ni mazoezi. Kila kitu ni mazoezi. Mazoezi huwa ukifanya kila siku rehearsal, au sio, kuna mazoezi ya kufanya ya vocal training yanakuwa. Sasa hivi kama unaona sauti yangu kama ina mkwaruzo fulani, lakini nishike mic hapa mzee, au nikishika keyboard na mic hapa mzee, inabadilika naturally kwa sababu ya mazoezi. Tunafanya mazoezi kila siku asubuhi, unaona. So umri ni numbers tu, lakini mara nyingi ni mazoezi. Ukiwa una maintain kufanya mazoezi, au sio? Sauti yako hata ukifika, nadhani unajua hata watu wengine waliopita wenzetu waliokuwa watu kabisa, utamwona age kabisa amefika miaka 80 lakini bado sauti iko clean. Au utamwona mtu mwingine miaka 80 lakini anaona vizuri, macho yuko fresh. So ku maintain tu.
Okay.
Yeah, ku maintain kila kitu ni kujimaintain vizuri tu.
Sawa, lakini pia nimeona umeachia kazi mpya, Bora Niende.
Yeah.
Mimi naweza nikasema ni kazi ambayo mimi nilivyoiona tu, akasema brother bana, ngoja niruke nayo mimi hewani. Inawezekana nikaacha hivi hivi kazi kama hiyo Watanzania wasione. Na hata kwenye comments pale kupitia page ya Rick Media ya Instagram unaona kabisa comment za watu kwamba da bana, huu ni muziki ambao brother ameimba humu ndani, kalia sana humu ndani. Hongera sana kwa hilo kwanza.
Nashukuru sana, nashukuru.
Okay, Bora Niende, unamwimbia mrembo, it's like umekuwa ukiishi naye lakini drama zimekuwa nyingi, anakuumiza moyo, basi umeamua tu bwana uende tu na mambo yako mengine uachane naye.
So, Wachana ni bora uondoke.
So far hii story ni ya kufikirika tu kama msanii, au pengine kulikuwa kuna story behind ambayo ilisababisha pengine brother Akili ukamwambia da, ngoja bwana nichole hii. Au unaona lia, inawezekana pia.
Hapana, kulia ni kulia ni kuonyesha jinsi unajua nyimbo yote uivae. Ukiimba nyimbo labda kucheza, inabidi uivae ile nyimbo kama uko na vibe, unacheza, unaonyesha kama hii nyimbo ya kucheza. Ile nyimbo kama umeumizwa, so unaivaa kama ilivyo. Na mimi in fact hivyo vitu kwa sababu vinakumba jamii, watu wengi kwa upande wa wanaume na wanawake, na watu wengi inakumba sana mambo ya mapenzi, si unajua. So mimi nilichofanya, nishaona watu wawili watatu hivyo wameathirika hivyo kwa mapenzi. Yani kwa macho yangu. Mtu anakuja kakaa lakini kama hayupo. Unaona? Mwingine nishawahi kumuona tu kakaa kwenye maji mpaka namuuliza mwenzangu, bwana, yule jamaa yule ana matatizo au ni shida tu? Akaniambia bwana, yule ni mapenzi yale yamemfanya yuko hivi. Unajua mapenzi bwana bro, yakikuingia yamekuingia.
Okay.
So mi nimechukua kama yale tu nilivyoona jinsi watu wanavyoona, nikachukua nikavaa mimi, nikasema ngoja niwe mimi sasa.
Na experience yako pia ya kuumizwa na wewe. Experience yako naye pia ya kuumiza ilikuwepo.
Kuumizwa? Hamna mtu asiyeumizwa. Unajua unapoumizwa ndo unakomaa. So unaona, so ile nyimbo ya kuonyesha kwamba watu jinsi wanavyoumizwa, na ile sehemu wengine wanapagawa ndo kama hivyo, nimekaa majararani, unaona kuna mbuzi wanatembea, lakini yani ilikuwa ni ngumu kushoot vile, lakini nimeonyesha uwezo wangu kufanya kazi vile, na watu wameikubali, wameipokea kwa mikono miwili. Nimefurahi. Hata mimi naona comment nyingi sana. Na nimepigiwa simu na media nyingi kupata nini, congrats kuhusu hii kazi. So nafurahi.
Nilikutana na picha yako. Ilianza kwanza picha kutrend. Nikasema brother imekuwaje tena hii? Comment zikawa nyingi sana mtandaoni bwana. Ile picha ambapo kwenye majalala ile.
Hata mimi niliona hiyo picha.
Watu walivyokuwa wanaeleza pale, watu wako karibu pengine ambao hawajapata nafasi ya kukutana naye kwa miezi miwili, mitatu, minne, mitano, ilikuwaje mapokeo yao baada ya kuiona mtandaoni kwamba ndugu yetu imekuwaje tena?
Walinipigia baadhi ya watu ambao wa karibu wa familia tu ambao waliona ile picha na marafiki. Bwana, tumeona picha. Mimi mwenyewe nilikuwa sijaiona kusema kweli. Baadaye ndo baada ya kuambiwa wakanitumia, nikaona picha imetumwa. Nikasema hii picha si ya shooting yangu hii bwana. Wakaniuliza bwana, kulikoni? Kuna nini? Nikashindwa kujibu, nikasema kwani kuni vipi? Sielewi kilichoendelea. So nikaangalia. Unajua mimi video nimepandisha kabla kuitoa, nilipandisha siku mbili kama siku moja kabla. So unajua mara nyingi ukipandisha video, kama ukifungua hivi saa nyingine unaweza kuiona ile picha. Lakini kwa bado haija premiere sometimes. Unajua? So labda watu wameichukua ile picha na wakaipandisha au vipi, sielewi. Lakini nikaona vile, nikaona tu, sijui. Ndo walinicheki jamaa, nikamwambia, bwana hiyo ni video yangu mpya. Akaniambia, umetustusha bwana. Kitu kama hicho, lakini it's fine.
Mapokezi umeonaje lakini ya bora ni
Well, in fact ni nzuri sana. Ni nzuri sana. Yaani watu wamepokea vizuri mno, wamependa style ile niliyofanya kwenye video ambayo nilivyo act vile. Nimepigiwa mpaka na kampuni moja ya movie. Bwana akaniambia, da bwana bro, kumbe una act vizuri sana, inabidi tuje tuongee vizuri, tu act vile vile katika movie zetu hizi tamthilia hizi zinazoendelea.
Okay. Kwa unaweza ukaingia huko pia.
So soon inshallah baada ya Ramadhani.
Okay.
Nimeshaka, yaani jana tu nimekaa nao nimeongea. So kitu kama hicho kitakuja, na vile vile kuonesha uwezo tofauti kwa kuimba. Nadhani mimi mwenyewe ni producer na mwimbaji, so na kuact vile kuonyesha kwenye mandhari yale watu ndio wamevutiwa zaidi.
Okay.
Yeah.
Maisha ya Akili the Brain sasa hivi ni inategemea muziki kwa 100% au kuna shughuli zingine pia ambazo unafanya?
Well, mimi zaidi nafanya ni muziki tu. Yeah, ni muziki tu.
Okay, tuambie hapo. Wengi wamekuwa wakitegemea streams kwenye mitandao, wamekuwa wakitegemea shows kuweza kuendesha maisha yao.
Yeah. Yeah.
Umewezaje kufanya muziki wako kuwa sehemu ya maisha yako, yani sehemu kubwa maisha yako yaendeshwe kwa muziki, japokuwa ukiangalia kwenye streams labda kwenye ambazo tunasema ndio mama kwa wasanii kwenye swala zima la vipato, umewezaje kuweza kutengeneza muziki wako kiasi cha kwamba unakufanya uishi kupitia huo muziki, ukiachilia mbali labda uproducer?
Unajua mimi na studio yangu mwenyewe na bendi yangu ambayo napiga live, ambayo mimi kila wiki napiga muziki sehemu tofauti tofauti, ambayo ndio inaniingizia riziki tuseme kiufupi.
Okay.
Na Bongo Flava hii nafanya kwa sababu ya mashabiki wangu, na vile vile hii mambo ya streaming kama YouTube na hizi platform ndo nimeingia sasa hivi. Sitegemei sana na mpaka sasa hivi sijafaidika chochote. Kwa miaka nyuma nilikuwa nafaidika kutokana na wale Wahindi walikuwa wanunua kazi zetu, kulikuwa na cassette, kulikuwa na CDs, tunaenda tunapiga mihuri, tunachukua mpunga wetu tunaondoka.
Japo ulikuwa mdogo anasema.
No, ulikuwa sio mdogo yani kwa miaka ilikuwa ni mingi tu bro.
Okay.
Yani tulikuwa napata vizuri, tuna vile vile tulikuwa nauza CD zetu kwenye shows, tukienda kwa mfano nakuwa na show sehemu fulani, ninaenda nauza CD zangu kibao. So ile ilikuwa ni kipato ambacho napata extra.
Okay.
Unaona? So sasa hivi huwezi kuuza CD kwenye show. Yaani mtu asikilizi CD sasa hivi. Kila mmoja simu, sijui umemtumia linki.
Okay.
So ile kidogo imepungua.
Okay.
Lakini kazi zipo, so zipo, tunapata, Mungu anasaidia, maisha yanakwenda.
Okay. Okay. Kwa jinsi ambavyo music system ilivyobadilika kama ambavyo unasema hapo, unadhani kwa sasa haya mabadiliko ambayo yapo yanaongeza wasanii wengi kuingia kwenye mainstream na kupata mafanikio, au yanaingiza wasanii wachache kwenye mainstream wenye mafanikio ila wengi wao wanakuwa hawana mafanikio, kwa sababu sasa tunaingia kwenye YouTube, tunaingia kwenye streams kwa ujumla?
Yes. Kweli.
Wewe upande wako uko vipi hapo, comment yako kwa hii?
Kwa upande wangu labda ningependa kusema kwamba kwa waliofanikisha zaidi, kwa sababu hii inakwenda na mambo ya labda amefikisha views ngapi, analipwa kiasi fulani. Mtu ana stream vipi zaidi nyimbo ya msanii fulani. So wale wasanii ambao wako katika trending, naona ndo wanafaidi zaidi kuliko wasanii wengine. Naona kwa upande huu ningeangalia, lakini miaka nyuma ilikuwa tunatengeneza kama compilation albums. Naweza nikamchukua msanii yote mmoja, mbili, tatu, nne, naambia bwana sikilize, nataka nyimbo hii, nyimbo yenu iende kwenye album yangu ya compilation. Na nachukua wasanii tofauti ambao hata hawajulikani. Tunaenda kuuza ile album. Tukiuza Tunapata mpunga bwana mwanangu, hii tunakata gharama za studio na nini, inabaki anafaidika yule msanii mdogo. Naona japokuwa hata hajulikani.
Okay.
Naona tunaweka nyimbo mbili tatu ambazo wasanii kidogo wale wakubwa ambayo wanafahamika. So through that ile album ilikuwa nauzwa, lakini wale walikuwa kama wanajazia album tuseme, lakini vile vile walikuwa wanafaidika kwa fedha pia, tofauti na sasa hivi msanii anatoa, utaona ana nyimbo nzuri kabisa underground, lakini hapati chochote kabisa, yani hafaidiki chochote, anaweka tu, anahangaika kufanya promotion YouTube sijui wapi na wapi, lakini hamna income yote inaingia.
Wanasikika. Okay.
Kama sisi wenyewe tuseme, sisi wa zamani, mimi nimeingia sasa hivi katikati tu, tuseme kama miaka miwili mitatu nimeingia, na mpaka sasa sijafaidika kwa nini hizi platforms au YouTube bado.
Okay. Unaweza kumshauri nini sasa msanii huyu ambaye anajipigania, anapata hela, anashoot video milioni 10, 15, alafu anaweka YouTube views 5K?
Kwa ushauri labda, yani zaidi mi nadhani kama hivyo, kama wanafanya video kama milioni 2-3 wanaweza kufanya, mtu kama ana labda kama sponsor labda, basi yule sponsor aamue kumfanyia hata show, japokuwa kwenye show watakuwa watu 10 au 20, lakini ameshajitangaza, mtu anaanza kujua na kipato anakipata kidogo.
Okay.
Afanye show, kipato kiingie. Afanye promotions za kwa ajili ya show, awachukua wasanii ambao wengine wa known, wale wanajulikana, waifanyishe show kubwa, japokuwa ndo show yake, lakini through that, through wale artist wengine walikuwa wanafahamika, naye anapata kujulikana na kile kipato kinachopatikana pia wanapata.
Okay.
Otherwise mtu anakuja anarekodi wimbo mmoja afu kapotea moja kwa moja.
Okay. Sawa, upo kwenye game kwa miaka mingi sana, unaona wasanii, kila mtu unauona uwezo wake, na umezungumzia hapo zamani kidogo ilikuwa ni rahisi kumchukua msanii huyu na msanii huyu na wewe kwenye albamu yako. Leo hii hapo ukapata nafasi Akili kuweza kutengeneza collab hata mbili au moja kubwa ya wasanii A-list artist wa Tanzania. Wewe ungeweza kuwaweka kwenye grupu gani ya wasanii wako, wasanii ambao wako kwa sasa hivi? Fana fana ningeweza kumpika.
Tatizo bwana, sasa hivi naona kidogo system iko tofauti. Yaani msanii akishakuwa mkubwa anamwona mwenzake pia afai, sijui kuna mambo ya timu yamekuja haya. Sasa kwa kufanya wale wafanye collab wao wenyewe kwa wenyewe labda uso ndo maanisha hivyo, au sio?
Maana yangu ilikuwa ni kwamba ukipata nafasi kwa hao wasanii wakubwa ambao umewaona, sawa, ni wasanii gani ambao unaweza kaweka kwenye wimbo mmoja ambao unaona kabisa hawa wakikaa wana fit kabisa na wako wewe sasa hapo kama ulivyokuwa unafanya zamani?
Kwenye wimbo wa nani? Wangu mimi. Kwa wasanii hamna, yani ngoja nikwambie mziki, labda style yote unaweza kufanya, au sio? Mziki unaweza kufanya style yote, na kama msanii anaimba au ana rap au vovote, anaweza kukaa kwenye nyimbo yangu yote kutokana na ile nini style ya nyimbo inavyokwenda. So mimi si msanii yote mzuri naweza kuweka tu.
Okay. Umezungumzia kuhusiana na watu kufanya shows na nini kama zamani ambavyo mambo yalikuwepo. Katikati hapa kulikuwa na mjadala mkubwa sana kwamba wasanii wanafanya shows zile unakuta kiingilio bure. Unajua watu walikuwa wanasema, wadau wa muziki wanasema kwamba it's like itashusha thamani ya msanii. Sijui kwako wewe kama mmoja kati ya malegend wa muziki wa Bongo Flava unaona vipi? Kwa sababu mwisho wa siku tunaonaga yale matamasha yanakuwa na wadhamini, inatoa hela nyingi, pengine inawapa access mashabiki kuingia bure, msanii anakuwa tayari ameshalipwa.
Yes.
Hii watu kuzungumza kwamba pengine inaweza kasababisha watu kumchoka msanii, kwako inakuwaje?
Mimi sidhani. Mi naona kama akifanya labda Uswahilini huko, mfano msanii ambaye anakubalika Uswahilini, alafu kama katokea sponsor, ana sponsor ile show nzima, anakulipa hata yeye msanii mwenyewe, analipa yani gharama zote zile zinazofanyika, stage, sound, everything, au sio? Na unafanya kwa ajili ya fans wako, yani pale unaongeza fan base yako upande wako kwa msanii. Sawa bwana, mwanetu katuita, tumeingia free, wanaohadisiana huko Uswahilini. Sawa.
Okay.
Inaleta tuseme picha nzuri pia, sio mbaya, kwa sababu wengine hawana uwezo kuja kwenye show kuingia kwa 10,000 au kwa 5,000, pengine mtu wenyewe anauza karanga kutwa nzima hajapata hata 10,000 yenyewe. Unaona, so sio mbaya, yani ina advantage na disadvantage, lakini kumshusha msanii sio kama kumshusha bro. Labda yeye anafanya kwa mapenzi, anaweza kuongea na labda yule sponsor, bwana sikiliza, mimi na watu wangu ambao wako sehemu labda Temeke, wale watoto wa Temeke labda hamna uwezo, so mimi nataka nifanye show kule, au sio? Wana brand na wanatangaza labda matangazo yao, wanaweka nini, wanafanya branding ya matangazo yao ya show ile, na ile kama kuna bidhaa wanaitangaza pale. Unaongea unaona wanarusha maji, wanarusha juice nini, kutangaza ile bidhaa. Na vile vile msanii anakuwa yuko pale ambayo ni kipenzi cha wale waliokuja kuangalia ile show. Sidhani kama inashusha bro.
Okay.
Sidhani, kwa sababu sio kama msanii anakuwa haumii kwa sababu ameshalipwa.
Okay. Basi sawa, chochote cha mwisho labda cha kushare na mashabiki zako kupitia Rick Media bana, pengine wanaweza kupata vipi ngoma yako, kwenye platform gani tayari iko, next project ziko vipi?
Zaidi kwanza kabisa ningependa kushukuru Rick Media kwa kunikaribisha hapa ofisini kwenu, tuseme kwa nyio so wote timu yenu. Nashukuru kwa hilo. Kingine kwamba kuambia mashabiki kwamba huu wimbo mwende YouTube account yangu mka subscribe, AKIL the Brain, na Instagram pia natumia AKIL the Brain TZ, TikTok pia nipo AKIL the Brain, na kwenye hizi digital platforms nyimbo yangu ipo na nyimbo zingine pia zitakuwepo inshallah Mungu akipenda. Na msubiri kwa sababu kuna kazi nyingi zinakuja tofauti tofauti, style tofauti. Wakati watu wananiambia bwana, kwa nini usitoe bangra zako? So zile bangra pia zipo, lakini zina time yake, na kuna album vile vile ya Kihindi nafanya kwa ajili ya mafans wangu wa Kihindi, wananiambia, wanalilia sana bwana, kwani ufanyi na Kihindi unakijua vizuri. So nimefanya pia album ya Kihindi ambayo nategemea kuachia baada ya Ramadhani, yani vile vile kwa ajili ya mafans wangu wa upande wa Asia huku, unaona wapate flavor tofauti, kwa sababu wabongo pia sio kama wapendi nyimbo za Kihindi, wanapenda.
Okay. Okay.
So hivyo,
Basi sawa, nashukuru sana kwa muda wako brother.
na mimi pia nashukuru pia bro.